Kuna shambulizi la kigaidi ambalo limetokea Nimrod.
Naam, na inaarifiwa kwamba hawa magaidi wa kundi la Al Shabaab usiku wa kuamkia leo walivamia sehemu ya Kamuthe, kilomita 25 kutoka mji wa Garissa, na kuwaua walimu watatu pamoja na kuvamia kambi ya polisi wa utawala eneo hilo. Na inaarifiwa kwamba pia magaidi hao waliweza kuharibu mitambo ya mawasiliano ya kampuni moja ya mawasiliano humu nchini. Na tulikuwa tunatazamia tutampata mwanahabari wetu Faisal Abdulrahman, yuko kwenye simu.
Yupo kwa simu.
Nafikiri Faisal, unaweza kutuarifu mpaka kufikia sasa kunaendelea nini? Maanake tumepata habari kwenye mitandao kwamba polisi wako mbioni kuwatafuta magaidi hao.
Naam, shukran sana Nimrod. Endapo mawasiliano kidogo inatatiza, niko katika eneo la Kamuthe ambapo watu wanadaiwa kutoka wanamgambo wa Al Shabaab wameweza kuvamia eneo hili na wameweza kuchoma kambi ya polisi ya utawala, vilevile kuwaua walimu watatu katika shule ya malazi ya Kamuthe.
Kanajua leo.
Tuliweza kuzungumza tu na walimu ambao walioko katika eneo hilo ambao wamebahatika kuponyoka shambulizi hilo. Waliweza kutueleza kuwa ilikuwa ni mwendo wa saa 7 usiku ambapo watu wafikao 20 ambao wamejihami waliweza kuvamia eneo hilo, na ripoti ambao wameweza kueleza kuwa ni walikuwa wakizungumza kwenye lugha ya Kiswahili na wengine wakizungumza lugha ya Kisomali wakisema waue hao. Na tuliweza kuzungumza na maafisa wa usalama na waweza kutueleza kuwa shambulizi hiyo umeweza kutekelezwa na wanamgambo wa Al Shabaab. Kumbuka tu Nimrod, ni wiki moja tu baada ya shambulizi la eneo la Saredo ambapo wanafunzi wanne waliweza kupoteza maisha yao na takriban wanne wengine kujeruhiwa kwenye shambulizi hiyo. Ni taarifa ambazo zimewashtua wakaazi wa eneo hili ambapo sekta ya elimu ukiangalia umedorora zaidi, na shambulizi hili ni la shambulizi ambalo linaelekezewa kwa walimu ambao wanasomesha eneo hizi. Na tuliweza kuzungumza na mkuu wa elimu, aliweza kutuambia pia shule hii baada ya shambulizi lililofanyika wiki jana katika eneo shule ya malazi ya Saredo, vilevile hii leo pia ameweza kufunga shule ya Kamuthe na kutueleza kuwa mpaka ile muda ambao watapata ripoti kutoka maafisa wakuu wa elimu, shule hii haitaweza kuendelea kufunzwa. Na wale ambao walimu walioko hapa waliweza kusafirishwa kupelekwa hadi katika mji wa Garissa. Ni taarifa ambazo zimewashtua wengi. Mimi kukujuza tu taarifa za jasusi zinafika kuhusiana na shambulizi hizi ambazo zinatekelezwa katika eneo hili, lakini wakazi wanasema kuwa maafisa wa usalama hawafanyi lolote ili shambulizi kukabiliana na shambulizi kama haya au majanga kama haya ambazo zinafanyika eneo hili la kaskazini mwa nchi ya kaunti ya Garissa. Tuko katika eneo hili kuzungumza na wakaazi na wale ambao wameponyoka shambulizi lililofanyika usiku wa kuamkia leo, na baadaye tutaweza kufika katika makao makuu ya kaunti na kuweza kuzungumza tu na mratibu wa usalama ambapo amefika tu wiki jana, Nick Dalana, ambayo amebadilisha aliyekuwa mratibu wa usalama eneo hili Mohamed Birik wiki jana. Kutoka kwangu hapa sina la ziada, nitaweza tu kuliandaa taarifa kemkem kwa watazamaji wetu mwendo wa saa 7 au saa 1 usiku. Nimrod.
Faisal, kabla hujaondoka, pengine tungependa ututhibitishie haya, maanake tunaarifiwa kwamba kwa hivi sasa walimu tayari wameanza kuondoka kwa hofu ya mashambulizi zaidi. Pengine hali iko vipi katika shule jirani, ikizingatiwa kwamba hii leo wanafunzi wa kidato cha kwanza wanastahili kuanza kuripoti katika shule hizo? Walimu, je, mmeweza kuzungumza nao ama hali iko vipi kwa jumla?
Mwana ni kujuza tu ni kwamba tangu shambulizi wa wiki jana ambao ulifanyika katika shule ya malazi ya Saredo, walimu tayari wameanza kuhofia maisha yao na kutoka maeneo mbalimbali, hasa baada ya wao kutopewa ruhusa kutoka eneo hilo. Lakini kwa leo tuliweza kuzungumza na mratibu anayesimamia elimu kanda la kaskazini mwa nchi, na ameweza kutueleza kuwa wana mpango ya kuwarejesha walimu ambazo wako katika sehemu zilizoko karibu ya mpakani. Lakini hali katika eneo hili ambapo sekta ya elimu ulikuwa umedorora zaidi, na kwa sasa kulingana na mratibu, hali ya usalama unazidi kudorora na vilevile walimu pia wanahofia maisha yao. Tayari walimu walioko katika eneo hili wamesafirishwa eneo jirani lililoko katika eneo hili ambao limeshambuliwa jana, tayari pia wamesafirishwa, na wengi ambao walioko katika sehemu za mipakani tayari wiki jana waliweza kufika. Ni taarifa ambazo tulikuwa tunafuatilia kwa kina, ambayo tulikuwa tukitaka kuchambua hii leo endapo kumetokea shambulizi na tukaweza kukimbia eneo hili la Kamuthe. Kwa sasa hali ya elimu imedorora zaidi, na tutaweza tu kuliandaa taarifa kamili kuhusiana na sekta ya usalama pamoja na sekta ya elimu katika eneo hili la kaunti ya Garissa, ambapo taarifa nyingi za jasusi zinatolewa. Bado wahalifu hawa wanasema watatekeleza mashambulizi jingine, lakini kwa sasa maafisa au asasi husika za usalama wanasema wako tayari kupambana na wahalifu hao endapo shambulizi linatekelezwa. Katika eneo hili wameweza kuharibu mtandao wa simu ya rununu ya Safaricom na kulichoma kambi, vilevile shule ya malazi ya Saredo, kuwaua walimu watatu ambao tumethibitisha miili yao. Kwa sasa wakaazi wanahofia maisha yao, na tunaweza tu kuzungumza na mratibu kuhusiana na swala nzima ya sekta ya usalama pamoja na ile ya elimu ambayo imeanza kudorora, ambapo wanafunzi wanaripoti shule, wale ambao wanajiunga na kidato cha kwanza, na vilevile shule kumefunguliwa tu wiki jana. Hali ya usalama katika eneo hili inazidi kudhoofika kutokana na shambulizi ambao linatekelezwa na kundi na wanamgambo wa Al Shabaab.